Mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa, mimi Mwalimu Nyalusi. Nataka tujifunze kitu kimoja kinaitwa hivi prime numbers. Na unakumbuka nilisema hivi lazima tujifunze kwanza divisibility rule. Sasa nikwambie ukweli, hutaweza kujua prime number kama hujui kutest namba inavyogawanya kwa tatu, kutest namba inayogawanya kwa saba na kutest namba inayogawanya kwa tano. Iko hivi. Sasa tulia hapo hapo, usiondoke kwanza. Iko hivi. Hivi swali linakujaga hivi, wewe kama ni mzazi unataka ujue maswali yanatokaje, nifuatilie. Kama wewe ni mwanafunzi ndio utulize akili vizuri. Inakuwaga hivi. Sasa nitafundisha in English medium. Inasemaga hivi, list of what are prime numbers. Wanaanzaga hivi, what are prime numbers? Na mwingine wanaandika hapa list. So what are prime numbers between, swali limekaa tu hivi na ina marks mbili, unaweza ukakosa kirahisi tu. Between let's say 50 and 60, let's say 50 to 60. Swali nakwambia hivi ni Kiswahili, ni namba zipi ni prime katika kati ya 50 na 60? Sasa cha kwanza ulifanya hili swali, andika solution, yani maana yake ndio unaanza kushusha mambo hapo watu wakuelewe. Solution. Cha pili, ziandike hizi namba, zifungie mabano, andika 50, funga mabano. Maana yake hivi, humu ndani unazitaka namba kwa sababu umekwambia between, so inside from 15, between 15 and 60. Huku pembeni andika 60. Sasa naandika huku pembeni kwa sababu zinaweza zikawa nyingi kidogo. Kwa hiyo we need numbers between there. So cha kwanza, first of all, start to write the so called odd numbers. Sasa kama hujui odd number inamaanisha wewe ulikuwa unifuatilii. Odd numbers are numbers which are divisible, which are not divisible by two. Ni namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Namba inaishaga na moja, tatu, saba, tano zinaitwa odd numbers. Sasa hapa tuanze kuelezea namba ipi inayofuata hapa itaishia na moja, inabidi iwe 51. Kwa hiyo nitaeleza mpaka nione zinaishia 60, yani kabla sijafika 60 niwe nimeishia nyuma yake hapa. Namaanisha nini? Twende 50, kuna 51, kuna 52, kwa Kiingereza nasema 52, kuna 53. Ah, jamani nimesema odd number, sorry, nimeandika 52. Hii ni uongo. 51, then 53, halafu 57, halafu 50. Ah, jamani mbona nasahau sahau? Sio 57 jamani, unaruka namba moja. Kwa mfano unahesabu 51, ruka 52, sema 53, halafu ruka inayofuata sema 55, hivyo hivyo. Kwa 51, 52 ruka 53, 54 ruka 55, 56 ruka 57, 58 ruka andika hamsini na ngapi? 59. Sasa ya mwisho ni 60, kwa sababu ukisema useme 61, wenyewe wamekwambia hivi mwisho iwe 60. Kumbe haya mabano yangu ningeweza kuyafuta niandike tu hapa then niandike 60. Sasa hizi ambazo tumezilisti ni zinaitwa odd numbers. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Umeambiwa hivi find prime numbers, lakini unaanza kwanza kuzilist odd numbers. Why? Majibu ni kwamba odd numbers zina possibility ya kuwa prime numbers, ndio maana tunazilist kama hivi. Hili sio jibu, ila hili linaweza kuwa jibu endapo namba yoyote hii, kama namba inagawanyika kwa saba, kwa tatu, kwa tano, kwa mbili, kata, hatuitaki. But we need a number which cannot be divisible by any except one and itself. Sasa kuna kimbembe kinaanza, tunabidi tujue namba 51 hivi namba inagawanyika kwa namba zingine, eh? Na mimi nitakuelekeza cha kutesti. Cha kwanza umesha list odd number. Cha kwanza test if number is divisible by 3. Kwa hiyo test if number is divisible by 3. Kwa hiyo tuna kazi ya kutesti namba hii, namba hii, namba hii na hii na ile, tujue je, kuna namba yoyote inayogawanyika kwa tatu katika hii listi? Tukiipata tu hatuitaki, kwa sababu inaitwa sio odd, sio prime number tena. Nadhani umenipata. So prime number it have to be divided only by one and by itself. Sasa ikijitokeza tatu imefanikiwa kugawanya, hatuitaki, inakuwa inaharibu hiyo namba, inakuwa sio prime number, so we will cut the number. Sasa kwa mfano, hem tuangalie namba 51. Inabidi nijaribu namba 51, 51 nigawanye kwa tatu, naweza? Tano gawanya kwa tatu, jibu ni moja. Moja mara tatu jibu ni tatu. Nikitoa hapa nabakiwa na mbili.
Mbili imebaki, nashusha hii namba. I'm dropping this number. I'm having 21. 21, can it be divided by 3? The answer is yes. Can be divided 7 times. 7 times 3 is 21. Kula chuma hicho. Umeona hii namba? Hii namba bana imefanikiwa kugawanywa kwa tatu bila kubaki na imeisha. Imekuja mara 17. Kwa hiyo namba 51, bye bye. You are not a prime number. Kwa hiyo tunakukata wewe, tembea zako, wewe sio prime number. Kwa nini? Umefanikiwa kugawanywa kwa tatu. Wewe sio prime number. Tunafuata namba inayofuata 53. Sasa najua mpaka sasa hivi umechoka. Jamani, process ndefu hivi. Yaani tutafute namba zote hizo, tugawanye sijui kwa tatu, tugawanye. Najua. Sasa nimekupatia shortcut. Shortcut nitakuelekeza kwenye video ijayo. Hii video sitaki iwe ndefu iwaboe. Kwa hapo chini kuna video nyingine nimeeleza, naeleza perpendicular pole pole, lakini shortcut ukiitoboa umetoboa. Shortcut sio kwamba eti ndio unaangalia tu, hapana. Hesabu ni kupambana, kwa lazima ujue shortcut ambayo ni ndefu kidogo, lakini ni rahisi kuliko hii hapa ya kutest namba moja moja. Sasa hebu nikuulize swali moja, mpaka saa hizi hujamfuatilia bado Mwalimu Nyalusi, unasubiri nini? Tuseme wewe binafsi unataka uangalie kitu kinaitwa The Comedy, au sio? Ah, sikukatazi, lakini unavyoona mtoto wako anafeli au wewe mwenyewe unafeli, ujue kwa sababu hujanifuatilia mimi. Eh bwana, inaitwa Mwalimu Nyalusi. Ukinifuatilia utakuwa umefanya kizuri sana. Bye bye.